بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حكم طاعة الخليفة، حكم ya kutii khalifa. Taa ni kumsikiliza mtu na kutenda yale anayokuelekezea, ndio taa. Kuwe ni msikivu kwa kiongozi wako. Kwa hukumu ya kumtii khalifa ni jambo moja ambalo limekosekana hasa katika wengi katika Uislamu, na watu wanachukulia ni jambo la dhihaka, lakini maafa yaonekana, maafa inaonekana katika ardhi na katika mali na nafsi na hata katika hukumu, madhara yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba kama kwa Waislamu hawalijui jambo kama hili wala hawalitilii maanani jambo kama hili, ni jambo lazima na ni wajibu atiiwe kiongozi. Sema ta'atul khalifati, kumtii khalifa, wa ghairuhu, na asiyekuwa min man wallahu al-umura, miongoni mwa wale ambao watawalisha mambo, DO, DC, chief, sub chief, wajiba ni lazima. Kwa insani idha taraka alwajib athima, tukiacha jambo la wajibu utafanya nini? Pata madhambi, na inaipata madhambi atamfurahisha Mungu au atamudhi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sema min ulati al-umur, kutokana na wale aliowatawalisha mambo, wajibatun ni lazima, ni faradhi, fi ghairi ma'siyati llah, lakin taa isiwe kwa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa yeye ni maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimtii katika maasi. Lakini ikiwa maasi ni yake mwenyewe hasa, sisi haitudhuru, itabaki kwake madhara yake. Lakini maasi ambayo kwamba katika dini ambayo kuleta madhara katika mujtama, jambo kama lile hali lazima aambiwe, hatiwe katika maasi akiwa atatuamrisha maasi. Kwa hivyo taatul khalifati, kumtii khalifa kiongozi, wa ghairuhu, na wengineo, min ulati al-umur, wale ambao wametawalishwa mambo kidogo kidogo hivi, wajiba ni faradhi. Tena fi ghairi maasi, tusiwatii kwenye maasi, tunawatii wakiwa hawafanyi jambo la maasi katika utawala. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atiu rasula, na mtii Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na watawala miongoni mwenu watiwe hao. Wa Allah hapa asema atiu Allah wa atiu, amerudisha karara alfi'la, naona. Lakini ya tatu akusema wa atiu ul amri minkum, asema ul amri minkum. Taa ya wali amri inaingia chini ya taatullah wa taatu rasulihi. Hakuna taa ambayo ni peke yake yule amri yuwafanyiwa, ni yale yale katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ayuha alladhina amanu, enyi mlaamini, atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, katika dalili za Qur'ani ambazo anazoamrisheni katika maamrisho mengi. Watiu rasula, mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake.
Na maamrisho yake. Wa ulil amri minkum, na wale watawala wanaotawalieni mambo yenu vile vile. Baadhi yasema kwamba kama Ibn Kathir asema kwamba ulul amri minkum ni ulamaukum, ulama wenu, wale ulama wa sehemu ile ndio wanaokuwa ulul amri minkum. طيب، سورة النساء آية 59. ولقوله صلى الله عليه وسلم، na neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sam'u ni wajibu kuwasikiliza, wataa na ni wajibu tuwatii katika maamrisho yao, wala tusiwaasi. Wanapozungumza na sisi tuwasikize wala tusiwakabili kwa maneno na fujo na maandamano na nini, tuwasikilize. Wataa, tuwatii viongozi. Hiyo asamu kusikiliza, wataatu na kutii ala almuslimi, juu ya muislamu ni wajib, fima ahabba, katika mambo anayopenda akizungumza au akitenda, wakariha, na anachokichukia pia. Ma lam yu'mar bimaasiya, muda hajaamrisha ule kiongozi maasiya, lazima atiiwe, asikiwe, atiiwe sawa yale anayofanya kupendeza ayokupendezi, madamu hakuamrisha maasiya. Leo usiswali sala ya dhuhuri, magharibi leo usiswali, kesho nenda kanwe tembe. Ikiwa madamu hakuamrishi maasiya, basi wewe ni wajibu wako mtii. Fa idha umira bimasiyatin, pindi atakapoamrisha maasiya, hapo fala sama, hakuna kusikilizwa wala taata wala kutiiwa kiongozi anapokuwa anatuamrisha mambo kinyume na sharia na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hapo sisi tutakataa kutii. Akituuliza kwa nini, ambia wewe umekhalifu kitu fulani, kwa hiyo tenda, nitatenda, basi tutarudi katika taa sisi. Sisi tunataka tu hiki jambo la Kiislamu hili liwe basi, na wewe ni Muislamu, irudi خلاص, imekwenda sawa hivyo. Kwa sharti ni kwamba lazima wasikilizwe wanapozungumza, wanapoamrisha, na yale yanayozungumza wanaoamrisha pia yatiiwe kwa kutendwa kwa matendo. Sawa yale ambayo anayotiiwe ule ni jambo ambalo wewe walipenda, pengine jambo ambalo afikiana 100% dini, au jambo pengine ni ya kuchukiza, lakini si jambo la kufanya mtu atoke katika Uislamu. Lazima umtii muda hajakuamrisha kufanya jambo la maasi. Tayeb, akiwa atakuamrisha maasi hakuna kusikilizwa wala hakuna kutiiwa. Hadithi sahihi, hadithi sahihi. Hadithi ipokewa na Bukhari katika kitabu al-Ahkam, babu sam'i wa ta'a, na Imam Muslim amepokea rahimahullah katika kitabu al-Imara, babu wujubi ta'ati al-umara, min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ardah. Tayeb, wa sawa'an kana al-imamu, sawa awe huyu kiongozi ndiye imamu, barran ni mwema, wa huwa alqaimu bi amri llah, ambaye kwamba yeye anapitisha na kuhukumu kwa amri ya Allah, fi'lan kwa matendo, wa tarkan na kwa kuacha, yani lile anaoamrishwa yuatenda na lile anaokatazwa yuacha, au fajiran au awe ni mwovu, wa huwa alfasiq, na ni fasik, ni yule ambaye amejichomoza katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno la Mtume, illa man waliya alayhi, ila yule ambaye kwamba atakayekutawala, atakayetawala walin, na atakayetawaliwa na wali mtawala, farao akamwona yati shay'an, yafanya kitu min maasiyati llah, katika kumuasi Mwenyezi Mungu, faliyakrah, namchukie, si afanye fujo.
Ma yati min ma'siyatin, yale anayofanya katika masia yachukie. Wala yanzi'anna yadan, asivue mkono wake katika kumtii ule kiongozi. Maana kama sitaki tena mimi kutii, asifanye kitu kama kile. Lakini ile jambo la maasi ambalo amelifanya lichukie, wala hilo jambo la maasi halikufanyi wewe ujinasue katika taa yake. Haikubaliwi kitu kama kile. Ni wajibu taa ibaki pale pale mpaka aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, antarau kufran buwaha, mpaka muone, si mpaka uone wewe, mpaka muone nyote Waislamu wale wanaoishi ile sehemu, kufran, anafanya mambo ya ukafiri, buwahan, wazi wazi, wazi wazi, si jambo la kuficha ficha, wazi wazi. Na mna dalili ya kisheria kwamba huyu yuasi, ni wafanya maasi, na ulama wameafikiana na nyinyi, ndio kaona wakamnasihi. Hapo weza akaasiwa na wale ulama wakubwa, na wakiona kwamba wamkabili, lakini hadha itharatu sha'b, kuwatia pressure wananchi, fujo, makelele, hizi ni dawat jahilia, haina maana. Pamoja na hivyo, asivue mkono wake katika taa, ya kwamba ameona huyu bwana yafanya jambo la maasi, ikiwa jambo alilofanya yeye peke yake, madhara yake itabaki kwake, lakini jambo la kuamrisha ile maasi ya hilo ndo halikubaliwi, hilo halikubaliwi. Tayib, halafu atangulizwe ulama ambao waelewa halal na haram na msingi wa utawala serikali ya Kiislamu, watangulizwe wao, wawe ndio wako katika laini ya kwanza. Mtu akiteleza wamshike mkono, seme la, sifanye hivi, hili halikubaliwi. Lakini watakapokuwa wale watakuwa karibu na wao ni wale watu majahili, basi watazidi kumpotosha ule imamu na kumpeleka sehemu ya mbali, na ataleta madhara makubwa sana. Tayib, rawahu Muslim, hadithi ni sahih kwa na Muslim, sema kitabu Imara, babu khiyar al-a'immati wa shirarihim, ubora wa viongozi na wabaya, wale bora na wale wabaya katika viongozi. Min hadithi Auf bin Malik radhiallahu anhu sema wal hajju, na kwenda kuhiji na viongozi hawa na utawala watu, wal jihad, na kupigana na jihadi na wao bega kwa bega, ma'al a'immati, pamoja na viongozi, madhiyani, ni jambo la kuendelea, na fidhani ni la kupitishwa na kutendewa kazi. Lazima akisema jihad tutakwenda tuingie chini ya bendera anayoongoza yeye jihad. Hija twendeni, tunakwenda tuna hiji na yeye. Na pamoja na hivyo, pamoja na maimamu na wajuzi, hija na jihadi ni mambo yaliyopita kabisa yanayotekelezwa. Wa salatu aljum'ati khalfahum, na ni sharti watu wasali nyuma yao sala ya Ijumaa. Si kila mmoja husali vile anavyotaka. Allahumma ikiwa msikiti haitoshi kitu kingine, lakini sharti pale anapokutubu watu wasali nyuma yake ni sharti. Asema jaizatun, yafaa kusali sala ya Jumaa nyuma yao, na aitakidi kwamba khutba limesihi na sala pia imesihi, ndio iwe imani yake.
Lakini sio kwamba mimi nasali tu naogopa shari, siwe hivi, itakuwa bado hujatimiza. Sawaan kanu, sawa wawe hao viongozi abraran salihina, wema, au fujaran khubatha mujrimin, waovu wabaya. Lianna mukhalafatahum, hakika kuwa khalifu, fi dhalika, katika jambo hili, tujibu, linapasisha jambo hilo, shaqa, mpasuko wa asa, umoja almuslimin, na kupasuka safu ya umoja wa Kiislamu, watamarrudu alaihim, na kuwaasi wao. Ikiwa sasa imamu atakapofanya jambo la maasiya, watu wanafanya maandamano, wanafanya fujo, wanapiga, wanalani, bila shaka mwisho utapatikana watu ambao kwamba wao kule kuwakabili viongozi na kuwatusi na kuwakosea heshima itakuwa ni jambo la kawaida kwao. Sasa zoea kurusharusha maneno na nini na nini. Kwa hivyo hata na hilo litasababisha Waislamu wagawanyike, na ni hatari. Wal hadithu alladhi dhakarahu almuallif, hadithi aliyoitaja mtungaji, thalathun min asli al-iman, mambo matatu katika misingi ya imani. Mambo matatu ni katika msingi wa imani, mpaka mwisho asema dhaif, hadithi ni dhaif. Kama ramaza lahu Suyuti, kama ramaza lahu Suyuti fi al-Jami' as-Saghir, kama alivyoishiria. Ramaza maana ashara, ramaza na rumuzi ni wakubwa wale, sema rumuz ni wale wakubwa, rumuz alulama, wakubwa wale viongozi wale, rumuz. Kama ramaza, kama alivyoashiria lahu hadithi ya Suyuti, Imam Suyuti fi al-Jami' as-Saghir, katika kitabu chake hicho. Wa fihi munarawin, kuna mpokeaji qala al-Mizzi, asema Mizzi innahu majhulun, kwamba yeye nani ni majhul, ni mtu hajulikani. Na hii jahala yaja katika njia mbili, aljahala tati bitariqain, ima takuna jahalatu alaini au jahalatu alhali. Mtu pengine humjui mwenyewe nani, ufahamu, mwambie bwana hadithi mpokewa na fulani mathalan, huyu fulani mwenyewe hamjui, hata kama yuko hapa hamjui. Hii ni jahalatul ain, hamjui mpokeaji, nafsi yake hajui, au yamjua lakini hajui hali yake, hajui ni mtu mumin, hajui ni mtu ana makosa katika, hajui, anaona ni mtu wa kisawasawa tu. Kwa hivyo jahala yote mbili, ikiwa mathalan mtu ni jahalatul aini, huwezi kuchukua dalili kwamba hadithi mpokewa na mtu jahalatul aini, upokea hadithi yake, mtu mwenyewe hajulikani, utapokea vipi kwake? Na huyu jahalatul hali, ikipatikana kitu cha kumwondolea ile hali, kwamba ni mtu akatokea mtu ni mtu wa sawa sawa huyu, njia yake anafuata, itikadi yake ni sawa, basi itakuwa zalatil jahala, ule ujinga wa kutoelewa hali, kutoeleweka hali yake imeondoka. Kwa hivyo ujahala kuna sampuli mbili, asema kwa innahu, Imam Mizzi asema innahu majhul. Wa qala al-Mundhiri fi mukhtasari Abi Daud, Imam Mundhiri pia asema katika sharh mukhtasari asema shibhu majhulin, sio kwamba hajulikani, afanana na asojulikana, ni mtu si maarufu sana hivi. Kwa hivyo hii ni hadithi ina dosari, ni hadithi ina dosari, wala haiwezi kuwa ni hujja. Wa thalathu khisal almadhkura, na sifa tatu zilizotajwa fihi, ndani ya hiyo hadithi, Hiya hizo sifa tatu, alkafu ni kujizuia, imtina, imtina ni kujizuia. Amman qala, kutokamana na mtu atakayesema la ilaha illa, ujizuie naye, usimsengenye, usimue, usimdhulumu, jizuie naye mtu yote anasema la ilaha illa Allah. Wathania, sifa pili, aljihadu madhi, jihadi itaendelea mpaka mwisho. Wathalitha, sifa tatu, alimanu bil aqdari, ni kuamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo matatu ndiyo mambo ambayo yametajwa katika hadithi ambayo Sheikh asema kwamba ni dhaifu, kwa sababu kuna insan majhul, kuna insan majhul, na Imamu Mizzi rahimahullah ndiye mtu wa kwanza akasema kwamba huyu bwana ni mtu hajulikani, majhul al-hal, hayu jahala la yu'raf. Wal khuruj, na kumaasi ala al-imami, kiongozi. Khuruj ni isyan, hadha kharij asi. Wa khuruj, na kuasi ala al-imami, kiongozi, muharramun, ni jambo lilo haramishwa. Liqauli Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, kwa neno la Ubada ibn Samit, sahaba huyo, bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitupa ahadi mtume iliyokokotezwa na viapo, ala sam'i, juu ya kusikiliza viongozi, wa taati, na kuwatii viongozi, fi manshatina, wakati tunapokuwa wachangamfu, wa usrina, wakati tunapokuwa na uzito, lazima tuwakubali katika hali zote. Wa usrina, wakati wa wepesi, wa usrina, wakati wa uzito, fi manshatina, katika uchangamfu wetu, wa makrahina, na wakati tunapochukia, wa usrina, na uzito wetu, wa yusrina, sahali, tuko katika hali sahali. Wa atharatu alaina, na kwa wao wamejifadhilishia mambo kuliko sisi. Athara ni anta antuathira shay'an ala ghairi, ni kumpendelea mtu mwingine, kumpa vitu na wengine wanyima, na wewe ni kiongozi. Wa alla nunazi'a al-amra ahla, wala tusivutane kwa ajili ya utawala wenye utawala, tusivutane, tusukumane, ila isipokuwa antara, umuone, angalia wao jamaa, tarau, ila muone nyinyi Waislamu, nyinyi si antara, anta tarau kwa jamaa ki kufran, kwa wamefanya jambo la kufr, buwahan, wazi wazi, wazi wazi kabisa. Indakum, munayo, fihi, katika jambo hilo alilofanya huyu kiongozi, min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, burhanun, dalili, muna dalili, si domokae nimeona kwenye gazeti. Una dalili, qala Allah qala rasuluhu, muttafaqun alayh, wameafikiana ulama hadithi. Kwa hivyo tumempa ahadi mtume, tumembaye juu ya kuwasikiza viongozi wanavyosema na kuwatii vile wanavyosema, tukiwa changamfu kabisa sisi au tunachukizwa na yale yanayosema, au tuna uzito katika maisha yetu, au tuna usahali katika maisha yetu, au kuna apendelea yeye huyo amiri wapendelea wengine, anawapa wengine anawanyima. Sasa yote hayo ni mambo ya kidunia, hayana mizani wote.
Na jambo lingine, tusivutane na wenye amri, wenye utawala katika jambo lao, kwamba sisi tunataka wewe uteremke, sisi hatutaki uteremke, watu wakawa wanavutana kama yalivyo Sudani. Sasa wananchi watakumwambia rais teremka, wamwamrisha. Itawezekana vipi? Mtu nimetawala mimi na jeshi langu na kila kitu, wewe umenijilia wewe, wala hata jiwe huna, unaambia mimi niache? Inawezekana hiyo? Na viongozi wetu ni hawa, yatamarraduna fil hukm, kuwa na kichwa kigumu sana katika hukumu, hasikii kabisa. Sasa utafanya kitu gani hata kusikie? Si afadhali utii tu mambo yawe sawa sawa basi, hatokaa milele, kesho atakufa. Omba Mungu atuletee mwingine mbora kuliko yeye. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza nini? Antarau kwa wal jamaa kufran, kwamba ni kufr bawahan, wazi wazi. Pili, indakum fihi min Allahi burhan, muna dalili juu ya jambo hilo lilifanywa kwamba ni ukafiri, muna dalili ya kisheria. Bila hivyo la hafai kuasiwa viongozi wala watu kutukua bunduki kuingia msituni wala kufanya maandamano wala chochote, wala chochote haitakani. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema yakunu alaikum, watakuwa watawala wenu umara, viongozi, taarifuna, watatenda mambo mengine mnayoyajua, watunkiruna, na mtawakanushia baadhi ya mambo wanayofanya. Faman ankara, mwenye kukanusha kile wanachokikanusha ambalo ni la kukanushwa, faqad baria, hakika amejitenga na amejiweka mbali na makosa. Waman kariha, na mwenye kuchukia lile jambo, faqad salima, amesalimika na balaa, akiwa amefanya jambo ambalo mwalijua kwamba ni maarufu, fanyeni. Wafanya wajua kwamba jambo hili ni munkar, fanyeni, acheni, acheni. Sasa wewe umesalimika na tabiati, madhambi itakufuata. Ama huyu ambaye kwamba anayechukia ile maasi hamkabili ule na uwezo wa kumkabili hana, salima, atasalimika. Walakin man radhiya, lakini mwenye kuridhia ile maasi, wataba, akaifuatilia, qalu, husema afala nuqatilum, basi tusiwapige ya Rasulullah hawa vita? Qala la, msiwapige vita, wafanya munkar kweli, wakhalifu kweli, lakini msiwapige vita. La ma sallu, la ma sallu, hapana, muda wanaposimamisha sala, muda wanaposimamisha sala msiwapige wala msiwachukie. Ai man kariha biqalbi, mwenye kuchukia moyo wake, wa ankara biqalbi, na kakanusha kwa moyo wake ni mzuri. Sasa yale mabaya kanusha tu, lakini kutoka katika msingi na amri ya hawa viongozi ni kosa kubwa sana. Tumeambia hakuna ruhusa kuwapiga, na pamoja na kuwa wako katika maasi, hakuna ruhusa kuwapiga. Wa min fawaidi hadith alhadithaini, wa min fawaidi alhadithaini, na miongoni wa funzo na faida ya hadithi mbili, anna tarka salati kufrun, kuacha sala ni ukafiri, buwah, wazi peupe. Lianna nabia, kwa hakika Mtume sala lam yujzi alkhuruj, haku Amrisha kwa kukata kwa yakini kuwaasi viongozi ala laima, illa bikufrin bawah, illa wanapokufuru kufr wazi wazi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam waja'ala almani'a, akajalia kizuizi min qitalihim, kuwapiga vita, fi'lu salat, kutenda tendo la sala, kutenda tendo la sala. Fadalla, yaonesha ala anna tarkaha, kuiacha, mubihun, ni halali, biqitalihim, kwa kuwapiga. Kiacha sala tu tayari. La yubahu, si halali. Asema liqitalihim, kwa kuwapiga. Wa qitaluhum la yubahu illa bikufri bawah, na kuwapiga hayahalalishwi illa kwa ukafiri wazi wazi, kama fi hadithi Ubada, kama ilivyo hadithi ya Ubada iliyotangulia. Hadithi ya Ubada iliyotangulia imesema hivyo. Wa mina sunna, na miongoni mwa sunna inatuamrisha kuwatii viongozi, hujranu ahli albid'a, ni kuwagura watu wa bid'a, wa mubayanatihim, na kutengana nao, wa tarki aljidali, na kuacha kuwajadili, wal khusumati fi din, na kuacha utesi katika dini, wa tarki nadhar, na kuacha kuangalia, fi kutubi almubtadi'a, vitabu usisome, walisqai, na kuisikiliza, ila kalami, maneno yao, haitakani hivyo, kwa sababu kullu muhdathatin fi dini bid'a, kila kitu kilichozuliwa katika dini ni bid'a, ambacho ni kipya. Kipya ni bid'a, hakifai kuongezwa katika dini. Kwa hivyo hawa ni mubtadia, kana tukae kando na wao, madamu tunajua kwamba uwezo tunao wa kuwalingania na hawatudhuru chochote, basi kazi yetu tutaendelea na kulingania. Lakini ikiwa hatuwawezi sasa, wana uwezo, wana serikali na nini, hapo lazima tutumie namna fulani ya hikma, lazima itumike namna fulani ya hikma. Naam. Kwa hivyo mina sunnati hujranu ahlul bid'ah, katika sunna ni kuwagura ahlul bid'ah, kuwakata na kuwagura. Kwa sababu gani? Pana maslaha mbili. Maslaha ya kwanza mwanzo ni maslaha kwa huyu mubtadi, ukimkata huenda akarudi. Maslaha ya pili kwa huyu mwenye kukata, kwa sababu amefika daraja aweza kumkata mtu kwa ajili ya dini. Sio kwamba twala nao, twacheka na wao, twafanya kazi na wao tu basi. Tofauti yetu ni kwamba ikifika kuadhiniwa, wewe utakwenda msikiti wenu na wewe utakwenda msikiti kwao. Siwe namna hiyo, siwe namna hiyo. Kwa hivyo ni lazima wagurwe hao. Ikiwa ni mtu fardhi mathalan, wamwangalia kumgura ndio kwenye maslaha au kutomgura ndio kwenye maslaha fard. Lakini ikiwa na umma wa watu na ikiwa wewe hutaugura watakuathiri wewe, ni bora uwagure. Wala bid'a haina udogo. La naqulu anna hadhihi albid'a saghira, ma hajmuha saghira, hajmuha yani baina samaa wal ardhi, wala ukubwa wake ni mbaya, la, bid'a ni bid'a, ni uharibifu. Lakini ikiwa ni mtu fard, tuambia bwana kaa kando, jamani, basi mimi nitaacha bid'a, jazakallahu khair, njoo tuko pamoja.
Ishamwathiri huyu katika kumkata ile bid'a. Kwa hivyo na vitabu vya mubtadia. Halafu kitu kingine mubayanatihim, tutengane na wao, tuache kujadiliana na ahlul bid'ah, maana ukijadiliana nao hamtawafikiana hata siku moja, hamwafikiana. Wal khusumatu fi dini mamnu'a, utesi katika dini taikani. Kama vile mtu anakufanya wewe usifanye hivi, asema hivi, haina maana kitu kama kile, ni hatari, bali yaweza kukuletea madhara kwa sababu yajenga fitna. Sasa ukiona sehemu kama ile, pengine Mungu amkufanyia mtihani, unakaa sehemu kama ile, wewe fanya somesha watu, wachana nao. Hawa hawa utakawasomesha ndio watakawagharibu wale, wachafahamu dini. Wazee kile wakija ona jamaa wapewa dozi, hao mwalimu yasomesha bwana dozi pewa watu wali watoto wazuri, alikuwa hatukupata mwalimu kama hayo dozi dozi, kisha watakubali, watanyosha mkono. Mwalimu hana tatizo bwana, wenye tatizo ni wenyewe tu hao. Kwani si mwalimu atuambia qala qala rasulu? Sasa kuna tatizo liko wapi? Muhimu ni somesha, acha ushindani na watu wala kusukuma na watu, kitu muhimu sana. Halafu kuacha kuangalia vitabu vya mubtadia, usome hasa idha lam tatahassan, kiwa wewe hujajiwekea ngome hivi, hujajiwekea ngome kubwa kabisa ya nini? Tauhid na sunna. Sasa mtu akishosha mkono anaumia mwenyewe. Ngome kabisa ti ya tauhid na sunna hapo, naam. Lakini mtu dhaifu kila pahala una nafasi, andak furaj, una upenyo pale, ukiangalia pana nafasi pale, achana na hawa watu, maana yale mawili ulionayo watakugeuzia, utayaacha pia, utakuwa sawa wao na wao, sawa, utakuwa katika haki, wewe utaonekana jitu moja mpuzi, huna maana. Lakini wewe somesha, achana nao, somesha. Hata wao pia baadhi yao watakuja, hakula bwana, kuna darasa, acha tusi shafahamu. Tusiangalie vitabu vya bid'a wala tusiwasikilize mashekhe wao wanapozungumza, kwa sababu bid'a katika dini haifai. Bid'a katika dini ni mamnu, la yajuz, la yajuz. Kwa hivyo insha Allah tutamalizia hapa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.